Yake hii, fanya kazi kwa bidii utafanikiwa, lakini pia sikiliza vizuri sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya sawasawa unavyoagizwa, ndipo anasema utakapobarikiwa. Amen, amen. Sasa siku za leo watu hawataki kuliishi neno la Bwana, hawataki kuliishi neno la Mungu, na hata wengine pia hawana haja na neno la Mungu, lakini wanataka mafanikio yanayotoka kwa Mungu. Ndio maana nikakwambia jana, nilikuta watu wanazungumza namna walivyosaidiwa walipokanyaga ile mafuta ya upako. Wanasema Bwana, nilipokanyaga ile mafuta ya upako, kesho yake nikapata ajira, nikapata kazi. Lakini unaona anasema mafuta ya upako yamenisaidia, lakini yale mafuta hayajamfungua kutoka katika vifungo vya dhambi. Ndio maana nikwambia muujiza wowote wa kimungu unawavuta watu kwenye wokovu, lakini miujiza ya sanamu ya kishetani unaona kama kuna faida, lakini ule muujiza unafunga ufahamu, unafunga akili zako. Muujiza usiotokana na Mungu haukuleti kwenye wokovu, haukutengenezei kuhofu na angalia kwa mfano, kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Petro. Yesu alifanya muujiza tu wa samaki. Wamevua samaki usiku kucha, hawajapata samaki. Yesu akamwambia wekeni nyavu hapo sasa. Walipoingiza wavu, walipotoa samaki wakawa wengi. Ulikuwa ni muujiza, lakini ule muujiza, angalia matokeo ya ule muujiza. Petro akajiona ni mwenye dhambi pale pale, akasema Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Muujiza wa kimungu unakutambulisha aliyekutendea ni Mungu na unauona utakatifu wa Mungu. Muujiza wote amefanya Yesu, mitume, popote pale, ni miujiza ya kimungu inatuvuta kwenda kwa Mungu kutafuta wokovu na baraka ya kusamehewa dhambi. Lakini miujiza isiyotokana na Mungu inafunga ufahamu wako. Hapo ndipo ambapo unaanza kuwatukuza sasa wahubiri, unaanza kutukuza majina yao, na hawa wahubiri na wao wamekuwa na majina makubwa makubwa, wanajaribu kutafuta majina, ikiwezekana wawe na majina makubwa kuliko Yesu, wanajitukuza wao. Nisikilize vizuri, mhubiri yeyote wa ufalme wa Mungu, mhubiri yeyote wa ufalme wa Mungu, yeye hushuka ili Bwana wake Yesu awe juu siku zote. Mhubiri wa kweli wa ufalme, mhubiri wa kweli, kwa sababu kwanza injili ya ufalme wa Mungu, sikilizeni, injili ya kweli ya ufalme wa Mungu, injili ya kweli ya ufalme wa Mungu huwezi kuitenganisha na ujumbe wa toba ya msamaha. Yesu alipoanza kuhubiri habari za ufalme aliwaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Injili yoyote ya kweli, hata alipotuagiza Yesu akamwambia nendeni, lakini muendapo iambieni dunia, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni